Lakini Bachu, hebu subiri kwanza.
Narudi muda si mrefu, acha niende. Narudi sasa hivi.
Samahani, niko hapa nje kwenu, nakuomba basi toka nje tu. Zabibu, hebu punguza basi ukali. Hivi Mungu mimi kanileta duniani kuja kufanya nini sasa? Ah. Ah. Ah.
Bro, vipi? Mbona kama vile unalia, hauko sawa bro. Nini shida?
Bachu, unavyoniona nalia kimoyomoyo ama machozi yanaonekana?
Yaani ninavyoitizama sura yako na kuiona, naona kabisa una sura ya majonzi. Yaani mpaka sielewi tatizo nini.
Ah. Mambo ya Ngoswe naomba tumwachie Ngoswe. Vipi kibarua chako leo kimeenda vizuri?
Ah. Yaani hapa sasa ndo kwanza kazi inaenda kwanza. Si unajua tena ilibidi nipite home nijiweke smart smart soap soap nini ili hata nikikutana na mtoto basi niwe nanukia nukia. Si unajua tena.
Kwa hiyo
we nisubiri. Yaani muda kidogo nitakuwa nimerudi. Kila kitu kitakuwa sawa, au sio? Nakubali sana mwanangu.
Poa poa bwana.
Sasa baridi mwanangu.
Okay sawa.
Baridi.
Hivi huyo Kombo atakuwa na shida gani? Ni mtu gani asiyekuwa mwelewa? Aya, kama hajui kusoma hata picha haoni. Anaboa kama nini? Yaani huyu, wewe subiri tu.
Hivi wewe mpuuzi, imekuwaje mpaka unifuate hadi huku?
Yaani umejuaje juaje kama niko huku? Eh? Hivi wewe ni kiumbe gani? Hujui kukataliwa? Nilishakwambia sikupendi. Mbona unataka kuniharibia?
Kwa hiyo wewe ndo mgeni wa Bachu.
Unamjua Bachu?
Yaani kwa jinsi ninavyoonekana tayari mshamaliza kila kitu.
Unaongea nini wewe? Mbona sikuelewi? Hebu toka bwana. Bachu asije kukukuta humu ndani.
Asije kunikuta vipi kwenye geto langu?
Afadhali imekuwa hivi. Unaonaje sasa? Nimetembea na rafiki yako tena ndani ya geto lako, juu ya kitanda chako. Mm? Acha kunifuatilia. Mimi ni shemeji yako, kigodoro wewe.
Kigodoro mwenyewe.
Kombo, hata kama ukihuzunika namna gani, haisaidii chochote. Yaani huwezi kubadilisha mambo. Kama maziwa tayari yashamwagika. Alafu umekaa hapo kabisa unahuzunika. Yaani unalalamika ndani ya moyo. Hmm? Dunia ina mambo. Yaani umekaa hapa unahuzunika, eh? Umejiinamia. Unahuzunika kwa ajili ya mwanamke wa rafiki yako.
Hivi Zabibu, una roho ngumu kiasi gani? Kwa jinsi nilivyokuwa nakupenda, unakuja leo kunifanyia mambo ya ajabu kama haya.
Baba, tusikilizane. Tuelewane vizuri hapo hapo. Wewe ndio unanipenda mimi, ila mimi sijawahi kukupenda kabisa. Hivi kaka ukoje?
Sasa kama ulikuwa unipendi, kwa nini umechukua 50,000 yangu?
Hizo zote ni shobo zako. Alafu sikiliza wewe mkaka, jipange upya. Kama wanawake mbona wapo wengi hapa mtaani, eh? Alafu huwa wanazaliwa kila siku wazuri na ni warembo.
Lakini mimi nakupenda wewe Zabibu.
Eh. Mimi nampenda rafiki yako Bachu, sio wewe. Wewe sikupendi.
Zabibu wewe. Ah!
Yaani huna adabu hata kidogo. Unawezaje kuangalia vitu vya shemeji yako tena kwa matamanio namna hiyo? Utapofuka. Mali zingine ni za kaka zako.
Oh, Zabibu, I love you. Ah! I think you know everything about me. I love you, Zabibu.
Zabibu, vipi sasa? Mbona unaondoka?
Mimi nimekusubiri sana pale. Nikaona utokei, nimeona niondoke zangu.
Zabibu, ungenipigia hata simu lakini
Mambo yaliingiliana. Alafu pale kuna mtu aliingia. Sijui ni mzima, sijui ni mwenda wazimu yule. Yaani alivyokuwa. Kanitisha.
Sikiliza, yule ni rafiki yangu, anaitwa Kombo. Alafu isitoshe, yeye ndo mwenye chumba na nilishaongea naye kila kitu.
Uliongea naye kila kitu?
Ndiyo.
Kuhusu nini? Kuhusu mimi au?
Hapana, yaani kuhusiana na mazingira ya chumba na jinsi nitakavyokitumia. Kwa hiyo, kwa kuwa tulikuwa bado hatujafika mwisho, hebu twende tukamalizie basi.
Maisha sio leo tu. Hata kesho unaweza kumalizia kiporo. Acha uloo Bachu.
Sio kwamba ni uroho, si unajua tena. Embu mimi nataka twende tukashibilishie. Alafu isitoshe nina maokoto ujue. Embu twende basi ukanichune kidogo. Kombo, kiukweli siku ya jana umenikwaza sana. Yaani umenikwaza tena sana Kombo. Mimi na wewe tulikubaliana masaa 3 mpaka 4. Lakini wewe ndani ya saa 1 tu ukawa umerudi geto. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniharibia, sio?
Sikiza nikwambie ndugu yangu Bachu. Mimi nilikuwa kwenye shughuli. Alafu wewe ukiwa na mtoto mzuri, kupokea simu inakuwa ni kipengele.
Lakini Kombo, hata kama
Hakuna cha lakini hapo. Alafu kitu kingine sasa. Wewe unajua kabisa yule mwanamke mimi nilikuwa namtaka. Ina maana wewe hujui kama Zabibu mimi nilikuwa nampenda?
Kombo, yaani ukweli ni kwamba Zabibu wewe humwezi. Alafu isitoshe na hata kipindi kile unaniambia kwamba unampenda Zabibu, mimi tayari tulishakuwa kwenye mahusiano Kombo. Kwa hiyo nilishindwa tu kukwambia, ila ukweli ndo huo. Kwa nini tukwazane kwa sababu ya vitu vidogo? Achana na hayo mambo bwana.
Siwezi kuachana nayo.
Sikiliza, embu
Bwana, usiniambie niachane na hiyo habari. Cha usirudie tena. Hebu niache kwanza.
Kombo. Kombo.
Chama vipi?
Rafiki yangu, kuachana saluni, shoga yangu, simu nisibiwe nini?
Pole rafiki yangu kwa hicho kilichokukuta huko.
Yaani fanya kama unaona, nilikuwa niko naongea na simu, yule mtu hata nalikotokea sijui wapi kaja kanikwapua, yule kule nimemuona kama kiberenge.
Hawa wezi wakoje? Na huu nywele walikumaliza saa ngapi?
Ona jinsi alivyonivuta.
Hadi kuna mapele jamani.
Yaani zimenitumbukia nyongo hizi nywele, natamani hata niende nikachukue mkasi unifumue.
We, hapana kuzifumua. Maana si unajua jioni tuna mtoko. Ukizifumua utaendaje?
Nilitaka kusahau.
Unataka kuniaibisha eh?
Na vipi James anaendeleaje?
Hajambo. Kama unavyomjua.
Jamani, nilitaka kusahau jambo muhimu. Ningeendaje sijui ningeenda kusuka nyingine.
Rafiki yangu Zuu.
Niambie.
Hapa nina jambo. Nitokako huko nimekuja na jambo, yani natamani tu kukwambia.
Niambie.
Nimepata bwana. Tena sio bwana wa kupita kwamba anichezea niache. Bwana ametangaza kunioa. Tena ananivalisha shela mwenzio. Yaani hapa mtaani kwa vimba macho wote macho yatafumba fu. Midomo yao mtaifiata.
Sio wataifiata. Midomo tutaifiata. Mimi na mashemeji watatu. Na katika hao mashemeji wote umenitambulisha kwamba wanataka kuvalisha shera. Sio James, sio Shabani, sio Abdalla. Wote wanataka kuvalisha shera. Wewe Zabibu, wewe utavalishwa shera na wanaume wangapi?
Zuu na wewe. Mbona unafufua makaburi? Hapa mwenzako nimekuja na kitu kipya. Tena kitu new. Eh? Sasa nikwambie. Nikudokeze kidogo. Bwana mwenyewe anayetaka kunioa. Hana mbambamba. Mkaka watu amenyooka.
Wacha.
Kwanza mkaka mmoja hivi handsome. Ndio.
Yaani sio mwembamba sana, sio mrefu sana, yaani ni saizi ya kati.
Ah, mimi namjua.
Hata kama unamjua siwezi kukwambia. Yaani nikitembea naye.
Ah, Zabibu.
We naye.
Sasa kumbe kilichokuleta hapa ni nini? Umekuja kunijoki au kitu gani?
Sasa mbona una haraka hivyo? Yaani sijamaliza ulishanitawaza. Eh? Yaani Zuu ndugu yangu, siwezi kukwambia hata jina lake maana nakujua.
Zabibu, tunaweza kupotezeana heshima, si ndio?
Ikagailishwa.
Eh? Mm? Hivi nikuulize swali. Toka urafiki wetu ulipoanza, ni lini wewe ulishanifuma au kukuta kuambiwa kokote kule kwamba mimi natembea na mwanaume wako? Eh? Toka tuanze kujuana. Na mimi mbona sikufichage nani majambo yangu? Mimi mbona nipo muwazi? Eh? Mimi kila kitu nakuweza nakuweka wazi. Sasa hicho ambacho unataka kunificha wewe ni kipi?
Mama, twende taratibu. Upele umemkuta mkunaji. Mbona unalitaka sana? Mimi nishakwambia hivi, ni surprise. Mwendo wa surprise. Nitawatambulisheni ukumbini. Ndio nitawaambia fulani.
Kwa hautaki kuniambia, hautaki nimjue. Hivi wewe Zabibu una akili gani? Leo hii unanificha nisimjue. Kesho na kesho kutwa katika pita pita zetu nimekutana naye, nimetoka naye, utanilaumu?